Yes, bwana, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na moja kati ya wasanii ambao walikuwa wakiunda kundi la Yamoto Band, hapa namzungumzia Enock Bella ambaye yeye bwana mpaka sasa hivi alikuwa hajatoa ngoma yoyote ile, yani official song yake. Sasa bwana, kuna picha ambazo zinasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwa zinamuonyesha yuko na mpenzi wake inavyoonekana kama wamefunga ndoa fulani hivi. Ikabidi si tumfukunyue tumfuate na kumuuliza, je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, ni kiki ya ngoma mpya au so? Leo tuko na Enock Bella, mwangalie akiwa anafunguka.
Mashabiki wako wamepokeaje hili swala?
Kwa sasa sitaki kuzungumzia kabisa hilo swala.
Swala lipi?
Nitadanganya. Hilo swala mbona nalizungumza.
Lipi baba?
Si hilo umesema swala gani kwa?
Bwana we.
Hilo swala siwezi kulizungumzia sasa hizi. Nitadanganya. Nitadanganya mbele ya hadhira. Sasa hizi siwezi kulizungumzia hilo swala. Ila wakati wake utakapofika nitalizungumzia. Naam.
Okay.
Yeah.
Kwa maana kwamba ilikuwaje sasa kama hutaki kuzungumzia kitu na kitu kimeenda kwenye mitandao?
Kwa nini unakandamiza hilo swala? Na wakati nimekwambia wakati wake ukifika nitalizungumzia. Due achana na hizo.
Mashabiki bwana.
Mashabiki wewe ndio unaniuliza. Akiniuliza shabiki ningemjibu.
Tuma sana ma message. Piga sana simu, tafuteni Enock jamani.
Wananipenda ndo maana.
Baadhi ya watu wameonekana wakikulalamikia pengine hata hujawashirikisha kwenye hii harusi yako.
Nani ambaye analalamika kuhusu hilo swala? Basi angenifuata mwenyewe. Lakini kwa sababu wewe umeniuliza na kuna wengi wamekusumbua wewe na wanataka kujua, basi wakati wake ukifika nitalizungumzia hilo swala. Kwa sasa niacheni huru kidogo nipumzike. Niko saba wazee.
Unasema?
Niko saba, niacheni kidogo nipumzike.
Okay. Sawa, tunakuacha upumzike. Na swali moja tu kutoka kwangu, unawahakikishia nini sasa Watanzania ambao pengine wanahisi wewe kuingia kwenye maisha ya ndoa ndio kupotea kimziki?
Unasema?
Bwana, tunakuacha kwenye hizo saba zako upumzike vizuri baba. Pengine sio hoteli gani ambayo mama umemwacha. Wananchi wamekuwa na shaka sana wanapoona wasanii wanaingia kwenye maisha ya ndoa, wakihofia labda wasanii wao wanaowapenda kupungua uwezo na kiwango cha muziki baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa. Unaambia nini?
Kwani hawaisikii Zimbabwe ya Roma? Si ameoa yule? Mbona anafanya vizuri? Wanashangaa nini sasa? Hakuna kitu ambacho kimebadilika. Ni vile kwani ina maana wewe ukioa, ina maana unaondoka na talent yako. Unaoa mpaka talent yako kwamba ipotee, watu hawezi kusikia wala hawezi kujua kitu chochote kutoka kwako. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo subiri wakati wake utakapofika, basi nitaweka wazi kila kitu, nini ambacho nilikuwa namaanisha, kama nimeoa ama nimeolewa ama nifanyaje, nitajua siku hiyo. Lakini kwa sasa siwezi kuambia kitu chochote bro.
Kauli moja ambayo umeongea na nadhani si ya kishujaa. Vipi swala la kuolewa baba?
Kumradhi,